Sheikh anasema wala yanzuru ila aqwali almutasarri'in, na wala asitazame Muislamu katika kauli za wenye kuharakia mambo, watu mapepe wale vijana wa mjini wanaoita oya oya, yeye anasikia sauti tu, kisikia huku kageuka, kisikia huku amegeuka. Usiwasikilize watu hao, kama walivyo baadhi ya vijana wetu wenye kujinasibu na da'wa hii, hawakusoma dini, na kama wamesoma ndio mwanzo, wapo katika hatua za kwanza za elimu, na hata kama wamevuka hatua za mwanzo bado hawana uzoefu wowote katika da'wa, ndio wapya kabisa, namba E katika da'wa, hajakutana na msukosuko wowote, hajawahi kuwasimamia watu watano, alafu wanajiingiza katika jambo la umma. Wanaharibu sana watu hao. Lakini wewe angalie watu wenye elimu na wenye uzoefu, hata kusema kwao huwa wanasema mwisho huko, wakuti wana kiherehere cha kukurupuka. Mimi mara nyingi naangalia haya magrupu yetu, majmuatu salafiyin, watu wenye viherehere ni wale wanafunzi wadogo au wale wajinga wajinga. Sikwambia akipewa uadmini wanaona huyu anajua jua hiyo IT sijui mwaita, basi akae kwenye uadmini. Do salala, kila kitu anataka kutia mkono, kupindisha watu humo, kutangulia mambo. Kuna bwana mmoja kwenye grupu moja, wako mashekhe wengi ile grupu, akatuma kitu hivi kama anaashiria kuna fitna kubwa. Jamani, nimesikia habari huko kuna jifitna zito limeinuka huko. Kitu cha kawaida tu, pengine watu wana mzozo mahala kwenye kituo chao. Shekhe mmoja akamjibu kwa wepesi, nilifurahi sana. Akaambiwa, ikiwa hiyo fitna mtu wa kwanza kuijua ni wewe, basi itakuwa hakuna fitna, kuna upumbavu tu. Wewe unaonaje majibu? Kama fitna wa mwanzo kuitambua ni wewe, kwamba ndio unawapa taarifa mashehe hapa, basi itakuwa hamna fitna, kuna upumbavu tu. Maana kama ni fitna, hawa mashehe ndio wangesema. Kiherehere tu. Pengine ni watu wamerushana genchi tu huko, wakatoleana maneno makali, wakati mwingine wakatiana kabali, lakini kama madalali tu, mtakaa mtawasuluhisha, mambo yataisha. Nasema pana fitna ipi? Lakini ule uchanga. Haya maneno haya tunapenda kuwaambia vijana wetu, nyinyi mnaosoma, kama kuwafunda hivi. Wewe chukua kama umeletwa mkoleni hapa, unafundwa ili usije ukaenda kukaharibu huko.